Nyuma, nyuma, nyuma.
Bunge activist Kenya nzima na dunia nzima.
Nyuma, nyuma.
Kitu ya kwanza nataka kusema hivi, nashukuru serikali kwa kushika wale wakora watatu na wanne pia amepatikana leo. Ni kitu ya maana sana. Tunaweza kuwa hatupendi serikali, lakini tunapenda chenye serikali inafanya. Is that okay?
Rudia hapo.
Is that okay?
Okay.
Thank you, Jesus. Tunaweza kuwa hatupendi sera ya president, lakini kazi yenye inafanya tunapenda.
Unapenda. Rudia tena.
Kitu ya maana yenye umefanya, Osoi nao wafanyikazi wake watatu wangekuwa nje saa hii, walikuwa wameanza kuincite guerrilla warfare. Imagine wewe mtu wa Kenya wa kawaida, Kenya ikiwa na vita ya wanajeshi na raia, wewe utakuwa aje? Mjinga mwingine anatangaza ati raia, ati serikali kia polisi oberi raia Marimeru. Marimeru. Ruto hapo umefanya kazi nzuri. Ya pili, sikupendi wewe Ruto, lakini chenye unafanya pale Kasarani ulipatia wachezaji 520 million each.
Rudia.
Uliwalikula.
Hiyo ni hewa.
Mimi nilipata 2,000 kwa hiyo pesa.
Order, order, order.
Nitakupiga kofi nyuma yako. Nani anasema hewa?
Order.
Rudia tena idiot. Hiyo padi. Tafadhali William Ruto,
Kazi kwake.
chenye tuko nayo chini sasa kama vijana sport, tuko chini sana. Mchezo, athletic na kila kitu imeshikwa na corruption. Corruption imejaa nyake mkebe mara So William Ruto,
Order. Mheshimiwa.
wewe nani nyamaza naongea.
Mind your talk.
Point, point, point.
Mind your talk, please, please.
Akona point.
Parliament, hii ni parliament.
Sani,
Mind your talk. Lugha unazungumza ya.
Parliament language.
thank you. Sisi tukisema one term, hatusemi one term sababu hatupendi Ruto ama hatupendi serikali, lakini hatupendi administration ya William Ruto. Nataka muunderstand hiyo kitu na muunderline.
Underline the word administration.
Unaona? One term ni one term kulingana na kazi yenye Ruto anafanya. Kila binadamu sio kamilifu na hakuna kila mtu mwenye anaweza fanya kitu kwa hii muda mchache.
Continue.
Wacha ujinga.
Continue.
Order, order, order.
Tunapenda Ruto sababu mbona hata mnanichanganya. Administration ya Ruto ndio inatuua. Ruto ako sawa. Ruto huyu watu, lakini wanasiasa wanaua watu. That is fact. Unaweza kama mahali unasikia ule jamaa wa one term. Jamaa wa one term amekosa fare. Asubuhi naamuka asubuhi, Gachagua ananipigia simu niende kwa bunge ya Jakarta tumchangie fare. Imagine. What is that? Gachagua, tafadhali wacha kuincite wa Kenya. Amerika ikufungie. Sisi tunataka uongozi ya vijana. Imagine Babu Owino ni president. For example, Kimbi Kimbi ni running mate. Ama Ekuru Aukot, Ekuru Aukot ni president.
Kidogo.
Kimbi Kimbi ni running mate.
Kidogo.
No, wachana usiku wa manane.
Kidogo aje bwana.
Nini? Bibu ni ya nini bwana?
Ngoja. Wacha, wacha.
Wachana usiku bwana. Nini?
Endelea, proceed.
Wacha simame hapa.
Si proceed.
Shida yako ni nini?
Kwa mi time koro in koro itimo kama.
Tafadhali tunaomba William Ruto, tunataka viongozi wenye wako na sera, wako na strategy na wako na maono na vision ya Kenya. Sisi kama vijana ni wakati wetu wa kushikana mkono, tuone venye tunaweza inua hii Kenya, sababu Kenya iko kwa mkono yetu.
Time.
Kenya ni maisha yetu, Kenya ni mama yetu, Kenya ni baba yetu, Kenya ni kila kitu. Tusigawanywe kwa msingi ya kikabila, ati huyu ni kabila gani. Kabila itawasaidia chenye tunataka. Venye Ruto anaenda home.
Time is up, my brother.
Najua bunge si ya nyanya yako. Ya mwisho, ya mwisho.
Nani? Kilikini, wacha madharau.
Time, time, time.
Asante.
Wacha madharau.
Time, time.
Wacha madharau. Ingia nani?
Withdraw hapo mbele. Sasa hii Sifuna nasikia Sifuna mambo imechemuka. Sifuna anapigiwa hadi nduru. Lakini mimi nataka kusema hivi. Edwin Sifuna, kusema tu kweli, mimi hapo na siwezi rudia Edwin Sifuna. Siwezi. Kwa sababu hata babaka akioa, Mr. Speaker, babaka ameoa. Na babaka amependa bibi yake. Then wewe unakuja unaambia babako Eti huyu bibi yake hana matako kubwa, hana nyashi. Babaka atajam na wewe. So Edwin Sifuna ache kupretend ya kwamba yeye ati ako opposition na ako opposition na founder wake ni Raila Amolo Odinga na Raila anasema two term. There's no one primitive in this country, Edwin Sifuna. Hakuna watu primitive. Naona wale watu wenye akili iliruka kitambo wanasema Edwin Sifuna anapigwa vita. Mimi najua kuna vita Edwin Sifuna anapigwa. Edwin Sifuna is a politician, is a leader ya vipindi, a leader ya Citizen, a leader ya parliament, Senate. Edwin Sifuna ajui hata Soweto iko wapi, ajui kona iko wapi. Atajua wakati Raila Amolo Odinga anakuja, chagueni Edwin Sifuna. Hizo ndio vitu tunasema. Kaa na Edwin Sifuna chini, mwambie Edwin Sifuna, eti Edwin Sifuna, mimi kama nani nataka unifanye nini? Nataka uniinue. Hata chai ya 10 bob haizi kukununulia.
Aende huko.
Aende kama anataka kuenda aende. Sio lazima tukae na Edwin Sifuna kwa ODM.
Urena
Eh?
Ni nini wewe?
Watu waseme tu kila mtu atapiga siasa yake hapa.
Kuna swali, kuna swali.
Mimi ya.
Kuna swali.
natembea wazazi, natembea
Mheshimiwa Spika, nataka Senator wa Siaya aniambie ni wapi Mheshimiwa Raila Odinga alisema two term. Hiyo tu ndio inanisumbua.
Incoming Senator wa Siaya.
Ni senator, huyu ndio senator wetu. Huyu ndio senator anafanya kazi.
Incoming Senator wa Siaya. Kuna senator.
Mimi ndio na Mr. Speaker, asante sana. Mimi ndio nafanya kazi siasa hii. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba yeye ako na Ruto na atasaidia Ruto kusukuma nchi yetu ya Kenya. Inamaanisha Raila pia ana support two term. Raila angekuwa na support two term, angeshatoa wakina Joe, angeshatoa wakina Mbadi, wakina Oparanya, wangeshatoka. Lakini being that wajatoka wako hapo, mi najua Raila Amolo Odinga ako support ya two term. Therefore Edwin Sifuna ache kutudanganya eti yako na wananchi uko kwa two term na tunakuforce kaa huko na matako mbili. Wacha kupima watu akili. Ndio watu wa kuonyesha sympathy. Watu waseme ya kwamba Edwin Sifuna anapigwa vita na watu wa ODM. Anapigwa vita aje na ako hapo kwa two term? Ana pretend. Ana pretend. Kiongozi wa vipindi vizungu mingi. Edwin Sifuna since akuwe senator amesaidia nani? Watu greedy. So selfish people. Hiyo ndio kitu naambia. So Raila Amolo Odinga, mimi tunajua ya kwamba uko na Ruto na kila mtu mwenye ana support Raila Amolo Odinga ako kwa Ruto. Hizo hatuwezi bembelezana hapa. Nikitaka kumalizia Mr. Speaker, namalizia nikiambia hao watu.
kwa serikali.
Bwana
Karibu, karibu, karibu kwa serikali.
Bwana Spika, toa watu.
Karibu kwa serikali, karibu. Njaa inakuua. Kuja.
Sema mtu mwenye ako ODM.
Utakufa njaa kwa serikali wewe.
Ona, ona.
Spika,
Mpaka spika akacheka.
Spika, nataka kukuambia kitu moja Spika.
Yes, sema.
Spika, kuna kitu inasumbua watu wote. Unaona hao watu wamekaa?
Yes.
Kuna kitu inawasumbua hapa. Ya kwamba wanajuanga ya kwamba ukisema eti matako yako Ruto ndio inamaanisha usupport Ruto. Siasa imebadilika. Siasa sio lazima ikuwe ya matusi.
Hey.
Unasikia? Mimi siwezi support Ruto. Siwezi. Ati welcome kwa serikali. Welcome kwa serikali. Kwani mimi ni mwendazimu? Siwezi kuja bwana. Hao watu, Mr. Speaker, hao watu wa serikali walikaa kwa kona fulani wakasema wanataka kuforce.
Yes. Yes. Order, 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 order.
Bwana, almost give me time. Give me time. Hao watu wa serikali walikaa kwa kona fulani wakasema wanataka kuforce Oria kwa serikali kwa sababu wanaona kwa watu wa opposition Oria is very sharp.
Yes.
Na mimi sharpness yangu itabaki hapa kwa opposition. Siwezi enda kwa serikali.
Sawa.
Siwezi itwa nipee 30,000 kwa kamera ndio ni support serikali.
Yes.
Mimi nitakuwa kwa opposition as long as wananchi wanaumia, Mr. Speaker.
So msiniforce eti
Yaani unamaanisha watu wa serikali wamepewa 30,000?
si unapewa 30,000. Asante sana. Asante sana. Asante. Asante sana.
Ah, Orea. Ametoka bwana.
Nitaongelea haya maneno matatu. Ya kwanza ni Amerika. Amerika, sisi wa Kenya tuelewe jinsi unavyoelewa, usielewa wa Kenya jinsi ulivyoelewa wa Somalia. Wa Amerika usielewa Kenya jinsi ulivyoelewa Libya. Amerika usielewa Kenya jinsi ulivyoelewa DRC Congo.
Mr. Speaker, control you.
Control noise. Okay. Ninasema hivi, Amerika usielewa Kenya jinsi umeelewa hizo nchi nimetaja. Kwanza kabisa Amerika ulitaka kudestroy DRC, ukaua Patrick Lumumba na ukaidestroy kabisa. Uliamua kudestroy Iraq ambayo ilikuwa ina run kivyake vizuri, na ukaua Saddam na ukaidestroy kabisa. Amerika, nchi inaitwa Libya ilikuwa ina run vizuri, kila nchi ilikuwa inatamani kuwa kama Libya, ukataka kuidestroy, ukaua Gaddafi, na sasa hii Libya imeporomoka. So America, hii Kenya yenye unataka kudestroy, elewa iko na watu wenye walipata free primary education, na hiyo ni basic and quality one. So these Kenyans understands you. Hawa Kenya wanakuelewa kabisa. Hii ujanja unayokuja nayo kuleta chaos Kenya, umeita wapinzani wameenda pale kuwapanga,
Unataka Asman? Eh. Sawa. Asman.
umeita wapinzani kuja kuwapanga pale, ulete chaos. Kenya ishie kuwa kama DRC.
We, nani?
Kenya ishie kuwa kama DRC, ndio uwe na uwezo wa kumanipulate, kuiba rasilimali zake. Wakenya wamekuona. Hii mchezo wako wa kutuambia kutaka kutupanga vile tunafaa kukaa Kenya, Amerika hiyo tumekataa. Kwanza kabisa, America should be the last country to advise anyone on matters human rights and human freedom. Number one, kabla Amerika hujakuja kutuambia mambo ya human rights, tuna.
Ichor jogo machiegni.
Shika sikio tena. Kama wewe ni Mr. Speaker. Akasema taki. Kenyatta ameteseka ya kutosha, atoke jela. Akuwa president ya Kenya, Mr. Speaker. Kumbe tulifanya blunder. Jaramogi akaona akasema apasaidie huyu mzee. Akampea. Tukamwona tu sympathy. Kumbe tulifanya blunder. Kenyatta akuwa president ya Kenya. Raila Jaramogi kadhani afanya kitu mzuri. Kumbe tunapimwa. Tunapimwa hatujui. Na ningependa kuambia watu Mount Kenya, Raila Amolo Odinga sio Jaramogi Oginga Odinga. Hizo ni vitu mbili tofauti. Mulitesa Jaramogi mpaka akakufa, lakini sio Raila Amolo Odinga, sio Raila. Tulianza kuteseka kitambo, wakadanganya Jaramogi hadi akakufa, tukadhani tumeenda. Wakadanganya Raila, wakaleta Matiba akuwa mgonjwa mwenye wezi juu ya Raila, wakamchukua wakamweka jela. Mungu naye ni nani? Akaleta Moi. Kumbe Moi ni nani pia? Moi akawacheza mbaya, alitenda wakarudi kwa Raila tena. Raila pia na huruma zake akasema tukibaki tosa, kumbe tunapimwa tu bado. Raila akasema tukibaki tosa. Orengo akakataa, hawa watu sio watu wazuri. Raila akasema support Kibaki kwa president ya Kenya.
Raila akafanya campaign ya Kibaki. Kibaki kwa kiwete. Kibaki hakuna kitu alikuwa anaweza. Wakatupima tu. Ikafika 2007 Raila akasema wacha nisimame. Wapi? Wakaleta Uhuru. Wakamtoa kwa baa. Akuwa mlevi. Akuwa president ya Kenya. Wakamuibia. Raila bado ni mbaya tu. Raila akasema sasa mimi ni mzee. Basi 2022 munipe. Tukaongea yote kwa mdomo ikaisha, Mr. Speaker. Tukiomba tu kura, Mr. Speaker. Wakatupima Martha Karua. Tunapima tu, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, ningependa kuambia watu wa Kenya. Raila Amolo Odinga ni moja. Yeye ndiye alitoa Moi akaenda nyumbani. Na yeye tu bado ndiye yako wakati wa William Samoei Ruto. Na Rauni asemi Ruto anaenda nyumbani. Ruto anarudia. Na Raila ukijubutu kusema ati Ruto anaenda nyumbani, sisi wote kwa gunia kwa maji. Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. Tusidanganyane hapa. Jaramogi Oginga Odinga alidanganywa hadi akakufa. Wakashika Raila Amolo Odinga wakamweka ndani miaka 8 kama ako ndani. Raila Mungu akaleta Moi. Moi nani nani? Wakadhani ati Moi sasa wadhani ati Moi pia ni mtu yao tena. Moi akafanya vitu hataki. Wakaleta Matiba. Mtu mgonjwa mwenye alikaa siku 2 akufe. Anakuwa president ya Kenya. Matako yako. So Mr. Speaker, mimi kwa moja kama 1 hour. Oh, nasema bila uoga. Mwenye anasema William Samoei ni one term. Inafaa chukuliwe, apelekwe Mathare. Akili yake ipimwe. Ruto anafanya afanyi miaka 10. Umekula hujakula 10. Mr. Speaker, huyu ni Yesu Kristo mwenye walileta. Si uchawi, ni maombi. Tukatembea miguu. Tumeibiwa. Ati sana unasikia muda anaongea Mjaluo anasema ati William Samoei Ruto one term, matako yako. I'm sorry, Mr. Speaker. Nime withdraw. Lakini Mr. Speaker, nime withdraw.
Alafu anasema matako yako na anainama kwako.
Nime withdraw, Mr. Speaker. Nime withdraw, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia ningekwambia Edwin Sifuna, kuna vitu mbili tofauti uangalie. Sifuna, oh, wewe sio ODM, hapana. Wewe umekuja umepata ODM, sio ODM amekuchukua, hapana. Matako yako. Mr. Speaker, tuko ODM na ODM kuna wenyewe. Sifuna, tengeneza party yako na uende, na uko free na umekubaliwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Enda,
Question.
mlango iko wazi, Mr. Sifuna.
Oh, just a moment.
Na sio tafadhali Sifuna, enda.
Sawa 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 sawa.
Ati Raila hawezi naona. Ati Sifuna hako.
Umushi na imeisha.
Sifuna enda.
Sawa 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 sawa. Ai wewe.
Oi, enda.
Wewe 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 wewe.
Sende. Wanasumbua Raila ya nini sasa haja?
Utagonga nduru, hebu. Wanapiga hadi nduru.
Haya. Sawa. Sawa, asante sana Mr. Speaker. Chakne wang'ano ba.
Kwani nrade nya idwa nyaka gino nini?
Sawa. Si wana alikuwa na nini?
Emondi, emondi, emondi.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oriati Bim, natoka Siaya County. Na 2027 naenda kukuwa senator wa Siaya County, na watu wa Siaya County pia washakubali ya kwamba mimi ndio senator wa Siaya County. Kwa sababu Oburu hata leo hii news imetoka asubuhi hayuko in a good condition. So mimi nitachukua hiyo kiti. Mr. Speaker, Speaker,
So unangoja kuchukua viti za wagonjwa.
tumechoka. So Speaker, siasa ni ngumu. Na vile siasa ni
Raila na Oburu. Kama una share hapo toka, ndugu yangu, hujui hiyo kitu ni ya familia. Hata wewe unapiga kelele hapo, wewe ni familia ya watu.
Si familia.
Hata wewe mwenyewe tafuta nyumba yako wewe uende ukae. Kujeni tu form party hata hapa kwa hii bunge yetu. Kila mtu sasa ana form party. Kama Martha Karua ndiye yako peke yake na kuna party yake. What about hii bunge?
Na haina MCA.
Hata kama ina MCA na iko na amani.
Mimi Raila
Ndiyo nataka kumwambia watu hivi. Nataka kumwambia watu wetu kutoka Luoland, tujue kukaa na watu. Hii mambo ya kupewa nafasi, we mwenyewe, wale watu unasema party ya ODM ni ya national. Jua kuongea nao watu, wanapigana kelele. Sifuna ende. We mwenyewe ukipewa tu hata hiyo secretary utamanage kuchukua minutes. Utamanage. Kama hata ya matanga, hata hii ya bunge hapa, hatuwezi kuweka. Ya matanga huwezi wekwa. Ya ODM utawekwa.
Wewe ni kawala.
Ya matanga tu, ya matanga tu, ya mtoto mdogo. Hii ya tumbo tu hii hasiwezi wekwa. Hii utawekwa secretary. Hadi Sifuna, je, Sifuna ametoka, utaweka nani? Atarana hapo. Hadi tulikuwa na babu na mwamba. Raila ndiye anajua uzuri ya nani? Uzuri ya Sifuna, si wewe. Wewe uko nje. Hata ODM hakujui. Wewe piga kelele hapa, rudi pale kwako. Mimi ndiye nakujua hapa. Ukiona ni ngumu, kuja kwa DCP. Kuja. Kuja, wacheni mambo ya kelele. Hiyo party unapigania leo hii, Mr. Speaker, nikimalizia. Let me tell you one thing. Hii party sasa iko na 20 something years. Ipiganie raia. Hata watu ukatoka na Luoland. Hii party ukipigania MP upige MP ukipigia kura. Huyo MP ndiye anafanyia hiyo party kazi. Ukienda kuuliza MP, mbona ufanye kazi? Kwani anakuuliza tufanyie kazi watu wangapi? Nifanyie party tena wewe pia nikufanyie kazi ndugu yangu. Hiyo ndiyo party unataka bado proceed kukaa hapa Kenya. Enough is enough. Kama ufanyi kazi home, si tafadhali.
Sifuna must stay.
Na ukiona hata wewe MCA utasimama hapa na hiyo party ndugu yangu because inabakia Omera.
Kesho uende watch ball sawa. Thank you.
Inabakia Omera. Na nikimalizia nasema hivi. Naangalia tu hao watu. Ruto anapigania watoto wake. Raila anapigania watoto wake. Gachagua anapigania watoto wake. Wewe mwenyewe nani anapigania watoto wako? Na siku gani utajua wewe mwenyewe, ujue wewe mwenyewe watu wanakuchukia ndugu yangu. Upende usipende. Raila kwa broad base. Arudi nje. Haki ya watu ni one time. Naomba Baba mbinguni aweke hao watu pamoja. Hatuwezi kaa wale watu walianza kurule 1990 something. Hadi leo hii bado mtu kijana mdogo alizaliwa 94, alizaliwa 96, baada ameshika microphone. Mimi naona 10 bila break. 10 bila break.
Hata
Na rika yako mtoto ya Uhuru na ni Ruto ako na matatu hapa Nairobi.
matatu Nairobi yote.
Na hata Katandboy ama Magera ama Kamagera huwezi andikwa.
Kama gari. Hey,
Alafu Ruto 10 bila break, ndugu yangu, enough is enough. Sasa hii tuna change.
thank you.
Na kama hutaki change in change na kiboko utapewa hapa ukienda naye kwako.
Enda home. Thank you.
Ruto must go.
Thank you.
Upende usipende.
Thank you. Thank you. Sawa sawa.
Tafadhali. Nataka niseme hivi, mbunge ambaye ametoka hapa hivi, ODM iko na democracy, ODM iko na Wamasai ndani, ODM iko na Waluhya ndani, ODM iko na kila kabila imebeba. Sasa ukisema ati ODM ya one community, hiyo ni uongo na hiyo ni propaganda kubwa sana. Peleka hiyo propaganda huko kwa chama haina masikio.
Kwa hivyo nataka niseme hivi,
Rudia usikie, rudia.
hii mambo ambaye tunakuja kuleta propaganda hapa hivi, Sifuna yeye ni sauti ya Gachagua, anatumika na Gachagua, sauti ya Gachagua.
Uongo.
Sifuna ni sauti ya Gachagua, anaongea maneno ya Gachagua.
Uongo. Uongo.
Sifuna anaongea maneno ya Gachagua, haongei maneno ya Raila.
Ile ni matako.
Na Sifuna tunakuambia hivi, Sifuna, hautatutenganisha sisi na mahali penye Raila ametupeleka.
Sifuna ni matako. Kimbi kimbi. Ni matako. Yunde.
Luya, natoka Busia mahali panaitwa Butula, na nakuambia Sifuna, kama Mluya mwenzako umepoteza mwelekeo, na ukitaka kuona yale yalifanyikia Ababu Namwamba, naona uko kwa njia. Na hii ndo kitu nataka niseme, watu wa magharibi ambaye ni Waluya wetu, ni kama mumepoteza mwelekeo wote, kwa sababu ukiangalia
Order, order, member.
Kimbi kimbi bwana, fanyiwa order.
mtu kama Ababu Namwamba alianza hivi, na Ababu Namwamba ndo alikuwa jeshi ya Raila.
My friend. Hizo vitu zote utasema hapa. Order bwana.
Ababu Namwamba akatoka ndani
Omane. Inyalo dhi oko bwana, inyalo duoko.
akadanganywa na pesa, akawacha ODM. Sasa tunaona Sifuna saa hii sasa anadanganywa na Wamunyoro. Wamunyoro ndo amepatia Sifuna maneno ambayo anaongea, na kwa sababu Wamunyoro ameshindwa
Wewe kimbi kimbi order.
Order, MCA.
kuface Ruto, Wamunyoro ameshindwa kuface Ruto, anatumia Sifuna kuanza kupigana Ruto.
Wewe ni MCA jamaa.
Sifuna, wacha nikwambie, wacha kutumika, wacha kutumika ndugu yangu, wacha kutumika.
Wadhi basi ya kwa sai wako iko moja kwa
Mkikuyu huyu unamuona huyu Mkikuyu si rafiki. Mkikuyu atakutumia na kesho atakudampa.
You are a veteran of this movement.
Ukiangalia Wakikuyu chenye wanafanyia watu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nilishangaa sana kuona Sifuna ati anasema anafuatwa na mapikipiki. Hiyo ni kipindi bwana. Munaenda mnanunua mapikipiki ziwafuate nyuma, muanze kusema mnafuatwa. Wewe na Caleb Amisi.
Order.
Tunasema hivi, hizi vipindi tunazijua. Na mimi nakuambia Sifuna, kama Mluya mwenzako, hii tabia umeanza, uko njiani unaenda. Na hata Sifuna, acha nikwambie, kwenyu ulisimama haukuweza kupita. Ukakuja hapa Nairobi, Raila akakushika mkono, ukapita senator. Saa hii sasa umeanza madharau. Wacha nikwambie, kile unapanda ndo utavuna. Unapanda madharau, utavuna kudharauliwa. Na hiyo mimi nakwambia ukweli. Kwa hivyo Sifuna, tunakwambia jichunge sana kitu unaongea. Na mimi naona ukienda na ODM hatukutaki, toka na ukwende.
Wewe.
Hatukubembelezi. Toka na ukwende kabisa.
Wewe order.
Hatukutaki. Umekuwa mzigo kwa ODM.
Kweli kabisa.
Ondoka na uende.
Kweli kweli.
Umekuwa mzigo kwa ODM Sifuna.
Continue.
Ondoka na uende.
Kwenda.
Enda kabisa.
Thank you, thank you.
Kama utaheshimu Ruto na Raila. Ruto ni 10 bila break.
Thank you.
Ruto tiyo nyaka chieng'
Sasa Ruto si watupee kazi Jakarta. Sasa mnasifu Ruto na tuna kazi.
Ruto.